Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu mahali popote pale mlipo ulimwenguni kote, na wakaribisha sana katika kipindi hiki kizuri. Na leo ikiwa ni siku nyingine nzuri tena, tunaendelea katika utaratibu ule ule wa kukutana kila siku hapa kwa ajili ya kujifunza, tukisikia neno la Mungu na shuhuda mbalimbali toka kwa watumishi wa Mungu. Kwa hiyo leo imekuwa siku nzuri, tuko na mtumishi hapa, tunakwenda kujifunza na kusikia vitu vingi kutoka kwake. Mtumishi, Bwana apewe sifa.
Amina.
Za uzima.
Nzuri.
Salama kabisa.
Salama, tunashukuru Mungu.
Amina. Kwa mara ya kwanza kuna watu wanakutazama hapa kwa mara ya kwanza na hawakufahamu baadhi ya watu.
Yes. Ndio.
Labda utambulisho wako.
Kwa majina yangu naitwa Yusufu Isaya, ni mchungaji, niko hapa Mwanza, maeneo ya Mwananchi ndipo ninapomtumikia Mungu.
Ndio.
Yes.
Sawa. Sasa katika kila mmoja ana ushuhuda.
Ndio.
Kila mmoja aliyeokolewa kuna namna ambako Yesu amemtoa.
Yes.
Na wengi tumeokolewa tuseme kwenye shida au kwenye matatizo.
Ndio.
Wokovu lakini unakujaga baadaye.
Kabisa.
Mwanzoni kunakuwa kuna yale maisha mengine ambayo yako nje ya wokovu.
Ndio.
Tupe basi historia ya zamani kidogo, pengine tangu unakuwa, kama kuna changamoto zilianzia utoto mpaka hivyo na kuendelea, twende mpaka kwenye wokovu.
Ninashukuru Mungu, nimezaliwa mwaka 1982 katika wilaya ya Butiama, kijiji kimoja kinaitwa Mwanza Buliga. Ni mtoto wa kwanza kwenye familia ya Mzee Isaya. Kweli ziko changamoto nyingi ambazo tunakutana nazo kama binadamu.
Sawa.
Katika maisha yangu, katika ukuaji, nimekutana na changamoto nyingi. Kuna wakati nilitoka nyumbani kulingana na changamoto zilizokuwepo.
Sawa.
Baba yangu na mama yangu walitrafiana na kukawa na mambo mengi hapo katikati
Sawa.
ambayo yalifanya nikakosa amani ya kuendelea kuwepo nyumbani. Nikawa nimeondoka nyumbani nikiwa na umri wa miaka 14,
Miaka 14.
nikatoka nyumbani
Sawa.
na nilikuwa bado mwanafunzi, lakini niliacha shule kulingana na mambo yaliyokuwepo
Ya kifamilia.
ya kifamilia.
Sawa.
Nimeishi maisha ya kichokolaa kwenye jiji la Mwanza. Baada ya kuwa nimetoka nyumbani, sikutaka kwenda kwa ndugu yoyote. Nikaamua kuwa mitaani. Kwa nikaishi maisha hayo. Kukiwa mchana unatamani usiku usiingie, lakini usiku ukifika mahali pa kulala hamna. Najibanza tu kwenye vibaraza vya watu.
Sawa.
Ninakumbuka tukio moja ambalo sitalisahau katika maisha yangu. Nikiwa nimelala siku moja kwenye gofu moja.
Sawa.
Lilikuwa ni maeneo ya shule ya msingi Mbugani, Mwanza. Ilitokea usiku, ilikuwa kama majira ya saa 7 kama sio saa 8 hivi. Wakawa wanafukuza mwizi.
Sawa.
Mwizi alikimbia akawa amepotea kwenye maeneo hayo.
Jirani na ulipo.
Jirani na tulipokuwa tumelala. Sikuwa nimelala peke yangu. Kulikuwa na jamaa mmoja pia sikuwa namfahamu, lakini nilipoingia kwenye gofu lile na yeye akawa ameingia amekuja kulala humo.
Sawa.
Kwa tulikuwa wawili. Wakati watu wanafukuza mwizi, yule jamaa akasema tuwaponde mawe. Nikamwambia hapana, utakuwa unajitafutia matatizo. Baadaye wakati watu wanatafuta mwizi amepotea, haonekani, wakatukuta. Wakasema hawa ndo wale tulikuwa tunawatafuta wezi.
Sawa.
Hiyo siku ilikuwa ni siku mbaya sana. Walitutoa mle ndani, tulipigwa pigwa hapo kidogo, baadaye tuliogeshwa kwenye maji machafu, lakini wakawa wanataka kututia moto. Tulijitetea sana hapo. Baadaye wakatokea watu wakasema hawa watakuwa sio wezi, wakawa wametuacha.
Hilo tukio lilikuwa ni la kunusurika kufa,
Sawa.
lakini nashukuru Mungu kwamba sikufa,
Amina.
bado nipo. Kumbe Mungu alikuwa na kusudi na mimi.
Amina.
Nakumbuka siku nyingine pia nikiwa kwenye maisha yangu haya ya uchokoraa,
Mm.
waliwahi kukimbizwa wezi,
Sawa.
na wakati wanakimbizwa tukiwa mjini kati hapo maeneo ya Nyerere Road hapo,
Mm.
jamaa walikimbia, wale wezi walikimbia wakawa wameruka wakaingia kule benki wakawa wamepona, lakini tukabahatika sisi kuwa tumekamatwa ambao tulikuwa hatujui nini kinaendelea.
Mm. Sawa.
Kapelekwa sungusungu ya Pamba miaka hiyo.
Mm.
Tulipigwa pigwa pale sana, lakini ashukuriwe Mungu kwa kuwa sikuwa na hatia,
Ndio.
tukawa tumeachiwa.
Mhm.
Najaribu kuongea kwa kukatakata ili niongee pointi za muhimu.
Mm. Sawa.
Lakini nakumbuka siku moja pia ambayo ilikuwa ni ngumu sana kwangu.
Mm.
Nikiwa nimelala kwenye banda moja maeneo ya Nyakabungo A, kwenye vibanda vya watu, alikuja jamaa mmoja akawa ameingia mle nilimokuwa nimelala.
Sawa. Mhm.
Yule bwana alikuwa ni mtu mzima, ni kijana ambaye alikuwa amenizidi,
Mm.
lakini yule bwana usiku
Mm.
alitaka kunilawiti
Okay.
na akawa amenitishia kabisa
Mm.
kunichoma kisu. Ni kama Mungu alitaka kunisaidia.
Mm.
Wazo likaja haraka haraka, nikamwambia yule bwana,
Mm.
kuna gofu fulani mimi nilikuwa nalala, kuna wanawake wamenifukuza.
Mm.
Nikamwambia twende nikuonyeshe. Yule bwana akasema sawa, twende na wewe nitakuchukulia mmoja.
Mm. Mhm.
Nikampeleka mpaka kwenye lile gofu. Hakukuwa na mtu analala kwenye lile gofu,
Sawa.
lakini nilitumia tu uongo ili kujiokoa, maana tayari yule bwana alikuwa ameshanivulisha nguo.
Sawa. Okay.
Kwa hiyo kilikuwa kimebaki ni kitendo tu cha kumaliza.
Mhm.
Nikampeleka mpaka kwenye lile gofu. Wakati tulipofika kwenye lile gofu,
Mm.
nikamtanguliza mbele, nikamwambia gofu lenyewe ndo hili hapa, wanalala chumba kile pale.
Mm.
Wakati anaingia ndani, nikapata nafasi ya kukimbia.
Okay.
Nikawa nimepona kwenye hilo tukio siku hiyo.
Amen.
Mungu ameniepusha na matukio mengi,
Mm.
lakini nakumbuka tukio lingine pia ambalo lilikuwa linaondoa uhai wangu.
Mm.
Ni tukio ambalo nilizama Ziwa Victoria maeneo ya Breweries pale.
Ulikuwa umeenda kuogelea?
Tulikuwa tumeenda kuogelea.
Sawa.
Wakati tunaogelea, mimi nilikuwa bado mwanafunzi najifunza, na kulikuwa na wenzangu ambao walikuwa ni wa kuogelea, yes.
Ulikuwa mwanafunzi wa kujifunza kuogelea? Sawa.
Sasa wale wenzangu walikuwa ni wazoefu.
Mm.
Sasa tulikuwa kama wawili ambao hatujawa wazoefu katika kuogelea.
Sawa.
Tukawa tunawafuata wale. Sasa yule mwenzangu ambaye ni mwanafunzi kama mimi akawa amebaki nyuma.
Mm. Ndio. Mhm.
Baadaye akanishtua na niambia, wewe Yusufu, usiwafuate hao utakufa.
Sawa.
Wameshaenda ziwani. Kuna step waga zipo kwenye maji, kuna kichanga cha kwanza, kichanga cha pili mpaka cha tatu.
Mm.
Unapotoka kwenye kichanga cha kwanza unaweza kukuta maji yako juu tu, lakini ukienda mbele unakuta maji ni mengi.
Sawa.
Ukisogea mbele tena unaweza ukakuta maji huko juu, lakini ukienda tena unakuta maji ni mengi.
Mm.
Sasa nikawa nimewafuata wale bwana.
Ndio.
Nilipofika yule jamaa, wakati bado naendelea kuogea, huyu aliyokuwa nyuma akanishtua, akaniambia, mtumishi we utakufa, acha kuwafuata hao.
Sawa.
Sasa nikageuka kuangalia nilikokuwa natoka, nikajiachia, balance ile ya kukaa juu ya maji ikawa haipo tena.
Mm. Mhm.
Nilijikuta nimezama kwenda chini, lakini sikugusa ardhi.
Sawa.
Yale maji yakanirusha juu, yakanirudisha tena.
Mm. Mhm.
Akili ilikuja haraka tu kwamba wanasema kwenye maji ukikubali kwenda mara mbili ya tatu ndo umepotea.
Mm.
Nilirushwa mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu.
Mm.
Maana sikuwa na balance, najua tu Mungu mwenyewe ndo alituma malaika zake.
Umechoka yani? Umechoka yani, mwili umechoka.
Yeah. Mimi nimechoka, yani hapo hakuna balance tena.
Sawa.
Lakini nilijikuta tu ghafla niko juu ya maji na nikaanza kuogelea kurudi nchi kavu.
Mhm.
Hilo tukio lilikuwa linanipeleka.
Mm.
Lakini nakumbuka tukio lingine pia,
Ndio.
wakati baba yangu tayari wameshaitrafiana na mama yangu,
Mm.
nikiwa bado mdogo kabisa,
Mm.
niliwahi kunyweshwa sumu.
Ukiwa mdogo umri gani?
Nilikuwa kama na miaka 7.
Ilikuwaje hiyo sumu?
Baba yangu alikuwa anaishi na mwanamke mwingine baada ya kuwa wameitrafiana na mama yangu mzazi.
Mm.
Yule mama alinilisha ile sumu.
Mm.
Na ile sumu ilikuwa ni ya kumaliza miezi 6, alafu baadaye mtu anakufa.
Mm. Mm. Kwa hiyo ilikuwa ni ya kuua kidogo kidogo.
Ilikuwa ni ya kuua polepole.
Mm.
Na ile sumu nilikaa nayo takriban miezi 3.
Sawa.
Lakini kwa kuwa Mungu alikuwa hajataka nife,
Mm.
nilipata wazo, kwa sababu maisha ya mama wa kambo yanakuwa ni maisha magumu sana.
Mm.
Kulikuwa na manyanyaso ya hapa na pale.
Ndio.
Kuna mambo yalikuwa yanafanyika, mzee akija anatuadhibu sana, lakini unakuta sio makosa ambayo tumeyafanya.
Mm.
Nakumbuka hata siku moja nikiwa na umri wa miaka 7 hiyo, kulikuwa na pipa, alafu yule mama aliweka uji wa mtoto kwenye pipa chini, akafunika, afu akachukua jiwe akaweka juu.
Ndio. Mhm.
Sasa sijui kama kulikuwa na uji mle au kulikuwa hakuna uji, lakini baadaye aliporudi akamwambia baba, mtoto wako amekunywa uji wa mtoto.
Mm. Mhm.
Mzee alinipiga sana siku hiyo.
Sawa.
Piga sana. Alinipiga kiasi kwamba mpaka nilizima.
Sawa.
Baadaye akaniuliza swali, unataka nikufanyeje ili uache wizi?
Mm. Mhm.
Nikamwambia mimi kama mnataka niache wizi, naomba mnipeleke kwa mama yangu.
Mm. Sawa.
Siku hiyo ndio mzee alinichukua akanirudisha kwa mama.
Sawa.
Nilivyofika kwa mama yangu mzazi,
Mm.
hapo ndipo mama alianza kuchoka kwamba huyu ni mtu nimeletewa au jini.
Sawa.
Maana ulaji haukuwa wa kawaida.
Mhm.
Ninakula ndani ya dakika chache nina njaa.
Mm.
Kwa hiyo mamangu kwa kuwa alikuwa bado hajamjua Mungu, akaenda kwa waganga.
Mm.
Wale waganga ndo wakamwambia mtoto wako amepewa sumu ya kumaliza miezi 6, atakuwa amekufa.
Sawa.
Na hapo ilipo tayari iko na miezi 3.
Mhm.
Kwa hiyo bado miezi 3 tu atakuwa ameondoka.
Ndio.
Akapewa dawa. Ile dawa nilikuwa nainywa kwa chai. Lakini nilikuwa nikimaliza kunywa tu ile chai, nakimbia chooni na alisha na kutapika.
Mm. Mm.
Ndo Mungu kusaidia, nikawa nimetapika ile sumu na kuitoa kabisa, nikawa mzima.
Ina maana ulikuwa baada ya muda gani unakula tena chakula? Yaani wakati ule ndo sumu bado ipo. Ilikuwa kila baada ya muda gani unajisikia kula chakula?
Ilikuwa ndani kama ya masaa machache, kama masaa 3 4 hivi nina njaa.
Mm. Mm.
Nahitaji kula tena.
Mm, sawa.
Namwambia mama nina njaa, ananipa chakula na kula.
Mm.
Kwa hiyo ikamshtua sana kama mzazi.
Sawa. Mhm.
Lakini baada ya kutumia ile dawa nikajikuta niko vizuri na hali yangu ikarudi vizuri.
Sawa.
Ziko picha ambazo nilipiga.
Mm.
Ukiona ile picha nilikuwa nimeshaanza kuwa na kitambi.
Sawa.
Tumbo limevimba kabisa.
Okay.
Kwa hiyo ilikuwa halimanusura kufa. Lakini nashukuru Mungu nikapona.
Mhm. Amina.
Ya. Baada ya hapo
Mm.
Baada ya kunusurika kifo cha sumu, nimenusurika ziwani kozama na maji.
Mm.
Lakini bado kuna tukio moja ambalo nilipata ajali moja mbaya sana. Hiyo ilikuwa ni mwaka 2002. Nikiwa sasa nishakuwa mtu mzima,
Sawa.
ilikuwa mwaka 2000.
Mhm.
Nilipata ajali mbaya sana ya gari maeneo ya Kalemela.
Ndio.
Lakini ile nayo ni kama nilikufa.
Ilikuwaje?
Ilitokea ajali mbaya ambayo iliua watu wengi kwa sababu ilikuwa ni majira ya saa 12 alfajiri.
Mm. Ndio.
Lakini nimekuja kupata ufahamu, napewa huduma ya kwanza ilikuwa ni saa 9 jioni.
Saa 9 jioni ndio umezinduka?
Ndo napata ufahamu na hiyo ndo napewa huduma ya kwanza.
Mhm.
Napata ufahamu niko hospitali, napata huduma ya kwanza.
Mm.
Wananishona majeraha.
Mm.
Na wauliza nimekuaje, wananiambia umeumia.
Mm.
Ninapolinganisha hayo matukio yote ambayo yalikuwa ni ya kufa kabisa, ninagundua kwamba kuna jambo Mungu alikuwa nalo kwangu, ndio maana alininusuru na vifo vyote hivyo.
Mm. Amina.
Alininusuru na hivyo vifo vyote. Lakini katika maisha yangu ya ujana, baada ya kuwa nimeshatoka nyumbani,
Mm.
nilijihusisha na uvutaji wa bangi.
Kabla ya kuanza kuvuta bangi, nimesikia kuna kipindi umezungumza kwamba kuna wakati kama vile ulikuwa unajihusisha na habari ya wizi au ilikuwa ni udokozi wa nyumbani?
Yes. Ule haukuwa wizi, ila ni udokozi wa nyumbani, lakini sio kwamba nilikuwa ninadokoa.
Mm. Mm.
Ila yule mama alikuwa ananitengenezea mazingira nionekane ni mdokozi.
Ah, sawa.
Na alivyokuwa ananishtaki kwa mzee ni kwamba nimedokoa.
Sawa.
Lakini kiukweli sikuwa nadokoa.
Okay.
Yeah.
Mhm, tuendelee hapo.
Kwa hiyo baada ya kuwa nimeshakuwa sasa mkubwa, niko mjini, nikaanza kujihusisha na masuala ya uvutaji wa bangi.
Ilianzaje?
Nilikuwa na makundi, wale watu ambao nilikuwa nao makundi kama marafiki vijana, tunatembea nao, tunafanya nao kazi, walikuwa wanavuta bangi.
Mm. Mm.
Kwa kuna wakati wanakuambia washa.
Mm.
Kwa unapowawashia wanakuambia vuta, unavuta pafu moja.
Mm.
Nikaenda hivyo nikajikuta nimekuwa na mimi mlevi wa kuvuta bangi.
Sawa.
Bangi nimevuta sana sana. Nimeanza kuvuta bangi tangu mwaka 95.
Sawa.
Mpaka kiasi kwamba ilifika mahala siwezi kufanya kazi yoyote kama sijavuta bangi.
Mm.
Manake mwili wangu ni kama ulikuwa umesha kufa kabisa. Ili nifanye kazi yoyote mpaka nivute bangi kwanza.
Mm. Sawa.
Mpaka kula chakula ili nile mpaka niwe nimevuta kwanza bangi.
Mhm.
Lakini nakumbuka siku moja wakati naendelea na mambo ya uvutaji wa bangi, wazazi wangu tayari walikuwa wameshaokoka.
Mm. Sawa.
Lakini mimi nikawa niko mitaani na ninaendelea na uvutaji wa bangi.
Mm.
Nimekuwa mlevi kabisa. Hapo nimeshaingia kwenye uvutaji wa bangi na
Ndio.
nafanya umalaya, wanawake hawa nilikuwa siwapishi.
Mm.
Kila mwanamke aliyekuwa anapita mbele yangu alikuwa ni halali yangu.
Mm.
Lakini siku moja nikiwa nimevuta bangi sana, nimelewa sana.
Mm.
Nakumbuka ilikuwa mwaka 2000. Kama utakumbuka kuna tukio ambalo lilitokea mwaka huo kwamba makompyuta yote yalikuwa yanazima na wakawa wanasema utakuwa ndio mwisho wa dunia.
Mm. Ilisemekana siku hiyo.
Siku hiyo nikiwa nimevuta bangi na nimelewa sana,
Mm.